Haki ya kuishi, haki ya kupata elimu, haki ya movement, haki ya kuabudu, haki zingine zote ziko pale ndani.
Mm.
Lakini nataka niwakumbushe kwamba wakati tunapata katiba mwaka ya kwanza kabisa mwaka 1961, hizo haki hazikuwepo kwenye katiba. Kwa hiyo wanaosema haki za binadamu zimevunjwa kipindi hicho wangesema nini?
Mm.
Zimekuja kuingizwa mwaka 1985 wakati Nyerere anataka kufanya nini? Kuondoka. Wakati tunaelekea kupata change of regime, ndio unaona sasa tunakuwa na Bill of Rights.
Okay.
Kwa hiyo na sheria imeeleza wazi katiba yetu ibara ya 30 ibara ndogo ya pili kwamba ni kweli una uhuru wa kufanya chochote, lakini uhuru wako usiathiri uhuru wa mtu mwingine. Na ndiyo maana ukiua unakamatwa. Sio una haki ya kufanya movement zako, mbona tunakukamata?
Mm.
Na ndiyo maana ukikiuka majukumu fulani kuna haki ya kuishi. Ndio maana unaona mahakama pia zinatoa death penalty. Kwa nini death penalty inatolewa kwa watu ambao wana haki ya kuishi? Ni kwa sababu human rights are subjected to limitation. Haki za binadamu ambazo zipo katika katiba yetu zina mipaka yake ambayo hupaswi kuivuka. Kwa hiyo sasa alichokifanya waziri wa mambo ya ndani alifanya kwa mujibu wa sheria zilizopo hapa ndani.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anatekeleza wajibu wake wa kisheria wa kumpatia majukumu IGP kuweza kusitisha. Ni kweli kuna uhuru wa kufanya mambo ya siasa, uhuru wa kukutana, lakini kama kuna viashiria ambao vinaweza kuleta changamoto kulingana na experience iliyopita miezi michache huko nyuma, wanaweza wakasema ni muhimu tukasitisha kwa muda. Kwa sababu gani? Ni dogo tu sababu yenyewe. Ikitokea yametokea machafuko, watu wamepata madhara, watalaumu serikali. Na wakilaumu serikali itaonekana haikuwa makini.
Mm.
Sasa serikali inachokiangalia hapa ni kupunguza madhara ya mambo yanaweza kutokea ili sasa utulivu uendelee kuwepo. Ndiyo dhamira ya serikali na sio nyingine. Na mimi nataka nitumie jukwaa hili pia kuambia wanasiasa ni muhimu wakafanya siasa za ushindani
Okay.
wa hoja.
Mm.
Ni kweli majukumu ya vyama vya siasa ni mengi, si kutukana peke yake, si kurushiana mawe peke yake, yako mengi sana. Majukumu ya msajili wa vyama vya siasa ni mengi, yako mengi sana. Lakini pia tuna mapungufu kwenye baadhi ya sheria zetu, lazima tukubali. Kwa hiyo nimeona watu wakifanya criticism, nakubaliana na mimi, ukosoaji ni jambo la kawaida kabisa katika jamii, katika nchi. Lakini aina gani ya ukosoaji unaofanya wewe? Maana tuna ukosoaji wa aina mbili, si ndio?
Mm.
Unaweza kufanya ukosoaji kwa maana ya kujenga, constructive criticism, lakini unaweza kufanya ukosoaji kwa maana ya kuharibu, destructive criticism. Yaani kwa mfano tunavyoongea sasa hivi, serikali ya awamu ya sita inakusanya bilioni 3.3 kwa mwezi mmoja. Kwa mwezi mmoja, ambapo nakubali Magufuli amefanya mambo mengi na mimi nakubaliana nayo, lakini alikuwa anakusanya bilioni 1.3 kwa mwezi. Sasa kinachotokea ni kwamba wako wanasiasa ambao wana taarifa kama hizi, lakini kwa sababu kazi yao kubwa ni kutaka kubomoa mshikamano na umoja, hawawezi kuzizungumza, ni kutafuta tu kutaka kuligawa taifa. Kwa mimi nadhani tutumie majukwaa ya siasa kuweza kuweka elimu ya uraia kwa wananchi.
Mhm.
Hichi ambacho unakisema Bwana Nathaniel ni mtazamo wako ambacho kitatokea au umekiona kimefanyika katika majukwaa ya kisiasa hapa Tanzania kabla ya hili agizo ambalo limetolewa.
Mimi nimeshuhudia na nyinyi mmeshuhudia watu wakisema mambo ya udini, watu wakisema mambo ya Utanganyika, watu wakizungumza mambo ambayo hayapo, watu wakitaka kuonyesha kwamba hivi ni kweli kabisa kwamba serikali tangu imeanza mpaka sasa haijafanya kitu chochote.
Mm.
Hizo barabara unapita kwenda kwenye mkutano wako, hizo unapita barabara zimejengwa na serikali, alafu ukishamaliza unapaki kwenye mkutano unasema hajafanya kazi yoyote. Kwa hiyo ni muhimu tukafahamu kwamba ni kweli njia ya kutafuta dola ni ngumu, Na kazi kuu ya chama cha siasa ni kutafuta dola, lakini tusitafute dola kwa njia ya ulaghai. Ni muhimu wananchi wakaeleweshwa kwamba sasa, kwa mfano, tunaporuhusu mikutano inaendelea, baada ya hapo mtu anachukua baadhi ya clip ya mkutano anasema, unaona tukienda huko subiri tarehe 7 ifike. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo watu wanajiamulia mambo, lugha za mtaani zinasema hivyo. Yaani nchi ambayo kwamba na watu ukisikia hoja zao ni kuparalyze the economy, sio kuleta njia mbadala, ni kuharibu taswira ya nchi ili ionekane kwamba kuna watu wameshindwa kuongoza taifa. Na mimi niwaambie, ili taifa likija kugawanyika hakuna mtu ataweza kulinusuru.
Lakini hoja zinajibiwa kwa hoja. Wamezungumzia kuhusiana na hoja ambayo